Matarajio yangu kwa upande wa Championship baada ya kuona michezo ya kwanza kwa upande wa raundi ya kwanza, naona kuna mabadiliko yanaweza kwenda kufanyika mbeleni, mabadiliko ambayo yatagawanya sasa zile timu ambazo zimefanya maandalizi mazuri na usajili mzuri kukaa katika zile nafasi za juu na kuzigawa hizi timu ambazo zilifanya maandalizi wastani wa kawaida na kuziweka katika zile nafasi kuanzia ya 6 mpaka ya 8, ya 10, na kuzigawa tena timu nyingine, maana hili pia ni kundi la tatu kwa timu ambazo zilikuwa hazijajiandaa vizuri, hazijasajili vizuri, hazijajiwekeza katika upande wa msimu mpya wa Championship kwa katika zile nafasi za chini. Kwa hiyo baada ya raundi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ikifika ya tano, kuna huo mgawanyiko katika makundi matatu: zilizojiandaa vizuri zaidi, zilizojiandaa kawaida na ambazo hazikujiandaa kabisa. Kwa hiyo huu mwanzo ambao tumeuona unaweza kuamsha hizi timu kubwa ambazo hazikupata matokeo. Sasa hivi Mbeya Kwanza atakuwa anafikiria kwamba ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya na kuelekea mchezo unaofuata. Malengo yake ni nini? Malengo yake kama ni ubingwa, hapaswi kupoteza michezo inayofuata, kwa sababu ubingwa lazima uwe umekusanya alama nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Sasa kama unaanza kwenye kupoteza poteza, moja kwa moja inakuondoa katika ule mstari wa ubingwa. Ndivyo hivyo kwa timu ambazo hazikupata matokeo mazuri, wanapaswa warudi katika njia ambayo baadaye watakuwa na alama nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo matarajio yangu katika michezo inayofuata ni hizi timu ambazo zimejiandaa vizuri zaidi kupata matokeo. Huenda hizi timu ambazo zilijiandaa vizuri hazijapata matokeo katika mchezo wa kwanza kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana yamefanyika, ikiwemo ya wachezaji. Mfano wake tunamzungumza huyo huyo Mbeya Kwanza, wachezaji wengi ambao walikuwepo msimu uliopita hawakuwepo, ikiwemo Biashara, licha ya kupata matokeo kushinda bao 1-0 mbele ya Transit, lakini ukirudi katika msimu uliopita ni Biashara ambaye alimfunga idadi kubwa ya magoli Transit katika mchezo nyumbani na mchezo ugenini, takriban mabao 8. Lakini mchezo uliopita katika raundi ya kwanza katika msimu huu unamwona amestruggle kupata matokeo, tena bao ambao amelipata ni bao la penalty ambalo alifunga Benson Januari. Kwa hiyo mazingira ya timu ambazo zilijiandaa vizuri hazijapata matokeo katika mchezo wa kwanza, naweza nikaelewa katika engo moja kwamba ongezeko kubwa la wachezaji na mabadiliko ambayo yamefanyika katika eneo hilo la wachezaji pamoja na eneo la benchi la ufundi yamesababisha kutokuelewana, muunganiko, ugeni wa ligi wa upande wa Championship kwa upande wa hao wachezaji. Baadaye wakichanganya wakatengeneza huo muunganiko, wakawa na maelewano, mwalimu akaelewa njia gani za kupata ushindi. Hizo timu ambazo zimejiandaa vizuri zaidi zitakaa katika ule mstari wa juu.
TV3, TV3.